Habari hizi ni ripoti za ENT na ni time ya kupita mitandao ni kuangalia what's happening, what's trending, na unajua kwamba tupo kwenye mfungo wa Ramadhan kwa ndugu zetu wa Kiislamu, lakini pia kwa ndugu zetu wa Kristo na wapo kwenye mfungo wa Kwaresma. Sasa bana, hivi karibuni kama ulikuwa unapita kwenye peji za mitandao ya kijamii ilikuwa inamzungumza Harmonize kuhusu kukaa na Kajala, na unajua kwamba Harmonize kwa mujibu wa dini yake haruhusiki kukaa na mtu ambaye hajamuoa, na hususan katika kipindi hiki cha Ramadhan. Sasa bana, Mwijaku ameamua kuyatoa ya moyoni, amechoshwa na kile ambacho kinachoendelea hadi kuamua kumposti Kajala kwenye Instagram yake pamoja na Harmonize na kuandika maneno kadhaa. Nikianza kwa kumnukuu Mwijaku, alikuwa anasema, ndugu yangu, chagua moja, kuoa au kumruhusu Kajala aende home mpaka mwezi uishe. Kuishi na Kajala ndani ya mwezi huu na ikiwa haujaoa ni kosa. Wewe ni ndugu yangu na najua una mapenzi ya dhati na Kajala, lakini nakupa masaa 4 ufanye maamuzi ya haraka huu mwezi. Nawe ni Muislamu na unajua dhambi ya kuishi na mwanamke ambaye hujamuoa. Umekosea sana na napiga simu hupokei tokea mchana. Wai, na unajua uliniambia unataka kujikita kwenye ibada. Mdogo wangu mimi kaka yako na wewe ni bosi wangu katika maisha yangu, ila nimesema ukweli leo, umekosea sana. Sasa bana, hicho ndo ambacho alichokiandika Mwijaku kupitia kwenye akaunti yake Instagram baada ya kuamua kumsema Harmonize kwa kile ambacho alichokuwa anachokifanya. Sasa bana, mtu mzima Harmonize ameamua kujitetea kwa kile ambacho Mwijaku ameamua kukitoa moyoni. Sasa ukiingia kwenye comment pale juu kabisa utakutana na comment ya Harmonize akiwa na replay kile ambacho Mwijaku anakizungumza. Alianza kwa kusema tulialikwa iftar kwa mzee Omari Mwanga. Mzee Omari Mwanga ni baba yake na Marioo, right? Sote tunajua ni hivyo. Sasa kila mtu yupo kwake, miezi mizito imegongana, tumekutana hapo, ila taratibu zimeshaanza mzee wangu. Hizi siku mbili za moto sana, si unaona tunavyocheka cheka, tumeshaanza na jina kama nilivyokuahidi, nao anaitwa Swalha Abdul Kahal. Kama sio 10 hili la kwanza, basi la pili tunamaliza jambo bana. Ilikuwa ni tema kupitisha huko mitandaoni kuangalia what's happening, what's trending, na hiyo ilikuwa ni issue ambayo inamhusu Kajala pamoja na Harmonize mara baada ya Mwijaku kutoa mapovu. Hizi ripoti za ENT, mimi ni Tosetiz Rangers, call me Diswaga.